There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sisi tunamjua yule ni Yanga. Sawa, yeye tunamfahamu yeye ni Yanga. Ila anavaa jezi ya Simba kuichafua nini? Kuichafua Simba. Hilo tunalifahamu. Na tunashangaa mimi Simba utafikiri haina wana sheria, viongozi wetu wana sheria wetu wako wapi? Mtu anawataja mpaka, yani Crescent Magori, mtu anakutaja mpaka jina. Unamwachaje sasa? Kwa nini usimtie ndani? Anakutaja jina, anakuchafua. Wewe ni mtu mkubwa, ushakaa kwenye nyadhifa kubwa za serikali. Mtu anakuchafua, anakuambia wewe maskini huna hela. Unamwachaje sasa huyu? Au Dr. Mo, kamtaja kabisa Dr. Mo kwenye ile clip ukimsikiliza. Amemtaja kabisa Dr. Mo kwamba Dr. Mo anatumika. Sawa? Umeelewa bwana? Katika kuuchafua nini? Kuuchafua viongozi wa Simba. Kapewa hela maana yake. Dr. Mo unashindwaje naweza kumshtaki huyu mtu na kitu kiko wazi na ushahidi uko wazi? Wanasheria wapo. Umeelewa? Na mimi namshauri Dr. Mo, huyu anatakiwa achukuliwe hatua za kisheria. Kuna wanasheria sasa hivi hawana kazi za kufanya. Wanahitaji kesi, wataifuatilia, gharama atalipa yeye. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndo kikubwa, lakini wana Simba tuwe katika hali ya utulivu. Tusiwasikilize watu wapumbavu wapumbavu kama hizi za Simba katika kuisema nini? Kuisema Simba. Tuachane nao. Hata viongozi wetu nao wanatakiwa watu kama hao wapuuze, wasiwachukulie kwamba, yani wasiwachukulie serious. Unajua mbwa ukishamjua basi mara nyingi huwa unamtafutia jina lolote unalolitaka. Kwa hiyo mtu ukishamfahamu kwamba huyu sio mwenzetu ni mamluki, basi wewe unafanya nini? Unampotezea tu. Kwa hiyo kikubwa, yani wana Simba tunatakiwa tuwe makini na watu kama hawa. Kuna watu wanavaa jezi za Simba, wanaisema Simba, sawa, ili waweze kupata nini? Kuendesha maisha yao. Tunajua wana maisha magumu sana, maisha yao ni magumu mno, ila umaridadi huficha nini? Huficha umaskini. Kwa hiyo njia wanazozitumia katika kupata pesa, sawa, ni kuisema nini? Kuisema Simba. Tumeona hapa kuna mshabiki mmoja alifiwa na mama yake, amekwenda kwenye msiba, yani nyumba inauliza ni uwe au nsiue. Umeelewa? Sasa ataacha kuisema Simba ili atengeneze maisha yake. Kwa hiyo anaomba huruma za nini? Za watu wengine ili waweze kufanya nini? Kumsaidia. Sawa. Uwezi ukakaa ukamsema mwenyekiti wa bodi wa Simba Crescent Magori eti ni mwenyekiti ambaye eti ana njaa, mwenyekiti ambaye hana kitu. Mtu ashakuwa mkurugenzi wa NSSF, hivi anaweza akawa na njaa kweli? Mtu ameshakuwa CEO wa Simba, Sasa hivi ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, haya ana njaa? Lakini kikubwa, sawa, wana Simba wanatakiwa wawe makini, watu kama hawa wasije wakatugombanisha nani na viongozi wetu. Umeelewa bwana? Anakwambia eti kwamba Simba yani tumeshindwa kulipa dola 100,000, tumemkopa nani? Tumemkopa Pantev, Nikolaev Pantev. Dimitri Nikolaev Pantev. Umeelewa? Hata kumtaja jina anashindwa. Shule ilivyokuwa hakuna mle ndani. Hamna shule. Mtu aliyesoma huwezi ukasacrifice maisha yako kwa sababu ya kupata visenti viwili vitatu kwa ajili ya kula. Umeelewa? Unatafuta pesa, unaangalia na usalama wa maisha yako. Simba ni timu ambayo ina mashabiki wengi, ina watu wengi. Lakini mashabiki wa Simba ni watu wenye uweredi. Wamemuona kama chizi, tunampuuzia, wanamuona kama mpumbavu. Kwa hiyo watu wa Simba, watu kama hawa, mtu kama huyu ukishaiona clip yake wewe unairuka, unaendelea mbele, unaachana nayo. Umeelewa bwana? Lakini kikubwa watu wa Simba tutakuwa tuwe na msimamo. Hichi ndio kipindi cha kuwa na msimamo. Tumejitafuta, tumejipata, tumeingia makundi na kwenye ligi mpaka sasa hivi hatujaruhusu goli na tuna pointi 6, na kesho Mungu akipenda tunaenda kupata pointi 3 zingine pasipo kuruhusu tena goli la aina yoyote. Kwa hiyo kikubwa watu wa Simba, sawa bwana, tuwe na mshikamano. Sawa, watu kama hawa tuwapuuzie. Sawa, anaweza akasababisha ukapata kesi pasipokuwa na nini na sababu. Mwacheni aongee, akichoka atafanya nini? Atanyamaza. Dawa yake wachezaji wetu wapambane ili waifikishe Simba kule tunakotaka sisi. Umeelewa bwana? Na wameshaona kabisa kwamba wao katika makundi washawekwa katika kundi ambalo hawawezi kuchomoka. Lile kundi sio gumu. Isipokuwa sasa kutokana na aina ya timu waliokuwa nayo, wao ndo wanaliona ili kundi kama gumu. Lile kundi ukimtia Simba mle ndani mapema kweupe, mechi 4 tu tunafanya nini? Tunafuzu. Si umeelewa? Sisi tushakaa na Waarabu wakubwa. Sisi tushakaa kundi moja na National Al Ahly. Tushawahi kuongoza kundi na National msimu wa 21 22, au umesahau? National anaiogopa Simba na ndio maana akatukwepa, anamfuata Yanga sasa hivi.
Hawezi kukuomba akae na kundi moja na Simba Sports Club. Si umeelewa? Sisi tuchakaa kundi moja na AS Vita ya moto, National ya moto, AS Vita ya moto. AS Vita ya kina Mundele Makusu. Fabrice Ngoma wa moto, Kisinda wa moto. Si umeelewa? Kina Kazadi wa moto, kina Maruf Chakei wa moto. Yaani AS Vita ile AS Vita yenyewe. Na hata mwenyewe kocha wao yule alikuwa wa moto. Lakini mwisho wa siku Simba anakwenda AS Vita nje. Jai Saula ya moto. Waarabu wawili, Mwafrika mashariki na nani, mashariki na kati mmoja. Umeelewa bwana? Tumekaa naye kwenye kundi moja lakini tumefuzu. Umeelewa? Lakini kikubwa sisi tunachoangalia wenzetu hawa washakimbia kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa, wamekimbilia wapi? Zanzibar. Sawa, na wamekwenda Zanzibar, wanaona kabisa uwezo wa kukaa Benjamin Mkapa na kuutumia vyema na Waarabu. Ule uwanja ni mkubwa, uwanja ule ni mpana, mita 100 nayo. Kwa aina ya timu waliokuwa nayo wanakata upepo. Kwa hiyo ili wainusuru timu wameamua waende kwenye kiwanja cha Zanzibar mita 90 na, si umeelewa? Wanajua kile kiwanja ni kidogo, kumbe hawajui kule ndo wanajipeleka kwenye moto.
Wanasema jibi ushirikina wamekimbia, mna nani sana.
Umeelewa? Sasa ngoja nikwambie, wao wanasema wamekimbia ushirikina. Hivi kati ya Simba na Yanga alitakiwa ukimbie uwanja wa Benjamin Mkapa kimataifa kwa sasa ni nani? Simba tumecheza mechi mbili, tumeshinda hata mechi moja.
Umetoa sare.
Si tumetoa sare mechi zote mbili. Wao wamecheza mechi mbili, si wameshinda zote. Kati ya sisi na wao nani mchawi anayecheza mechi za mwenzie? Na anayeanza kuutumia uwanja nani? Si wao. Tukija sisi uwanja ndio unakuwa mgumu. Wasilete sababu za kishirikina. Sisi kama kukimbia tungekimbia sisi. Kwa sababu sisi tumetoa sare mbili, tunashinda away.
Sio wao.
Kwa nini timu inashinda away? Ikija hapa timu ina flops. Lakini wao wanashinda hapa, wameshinda mechi zote mbili hapa. Wamefungwa away, yani ule ndio uhalisia wa timu yao mbovu. Wamefungwa away, wamekuja hapa ndo wameshinda hapa. Wameshinda mechi zote mbili, goli 5. Sasa wamelogwa na nani? Kwa hiyo Simba tumewaloga wao washinde.
Kwa hiki kipengele cha kusema ushirikina wamekimbia, hapana, hii hamna hii.
Hakuna ushirikina upi sasa?
Na anapata matokeo.
Mechi si umepata matokeo tena goli 3 na goli 2. Umefungwa wewe unakuja umekuja kufuzu hapa uwanja wa Taifa. Sasa ushirikina upi? Simba anashinda goli 3 kule anakuja kutoa hapa sare. Hivi kati ya Simba na Yanga nani atakuwa astuke? Gaborone tumemfunga kule 1-0 kwake. Tumekuja hapa ngoma mechi ilikuwa ngumu, sare ya 1-1. Nani anatakiwa akimbie uwanja? Kwa nini ushinde afu ukimbie uwanja? Tafsiri yake sio ushirikina, wao wana vigezo vyao wenyewe. Kitu cha kwanza kilichosababisha Yanga wakimbie, timu yao inakata upepo, ule uwanja ni mkubwa. Kitu cha pili, mashabiki wa Yanga sio watu wa mpira. Wanajua mechi zikiwa Dar es Salaam hapa watatangaza mechi bure.
Kwamba wamezoea vya bure.
Hawatoi hela, waendi. Umeelewa?
Kwamba wataomba vya bure tena.
Ndio maana wamepeleka wapi Zanzibar watu 10,000. Wanajua kiwanja kile wakiweka kiingilio cha 5,000 5,000, 10,000 watu wataingia. Wazanzibari wanatoa hela wanaingia uwanjani. Sio mashabiki wa Dar es Salaam. Yanga hapa hawatoi hela.
Kwani kuna tofauti ya mashabiki wa Zanzibar na Dar es Salaam?
Tofauti kule watu wanalipa hela.
Kule hawataki vya bure.
Huwezi ukapanda meli hapa ukaenda kule afu uende kule ukaingie bure. Umeelewa? Lakini sio kama amekimbia uchawi. Wasitudanganye. Umeelewa? Kama uchawi angekimbia Simba, kwa sababu Simba kacheza mechi mbili za nyumbani zote amesuluhu.
Sawa, sasa JB, nani yupo kwenye kundi gumu kati ya nyinyi na wao?
Simba yuko kwenye kundi gumu.
Young Africans wao?
Yanga yuko kwenye kundi gumu kutokana na aina ya timu aliyokuwa nayo. Hana uzoefu, uwezo wa kuwafunga Waarabu wakiwa na timu hii.
Q.
Mimi ingekuwa timu ile akina Aziz Ki wale kipindi kile, kina Aucho ndani, mi Yanga ningeipa, yani kundi ilikuwa Yanga anafuzu mapema na mechi 5 tu.
Kwa sasa hivi unampa asilimia ngapi?
Sasa hivi 48% kushuka chini.
Kwamba asilimia 48 ndo anakwenda kufuzu.
Yaani ndio nafasi yake ya kufuzu. Yaani akifanya masiala hapa kuna sare mbili naziona kabisa. Sare mbili hapa zipo.
Ya nani na nani?
Sare ya National, sare ya FAR Rabat hapa hapa.
Point 3 atoke.
Yaani atoke hapa hapa. Anaweza akapigwa moja akapata sare mbili hapa hapa hapa. Umeelewa? JS Kabylie wako vizuri. Kocha Benchika pale ni kocha ambaye ana experience kubwa, kashabeba taji la shirikisho. Umeelewa? Ana wachezaji wakubwa wenye experience ya mashindano ya kimataifa kina Bakari Sali. Ana kina Meziane, kuna yule nani Hashim Mamu. Umeelewa? Yule aliwapiga goli la 3 kule. Ndio yupo pale, ndio namba 9. Namba 9 wa timu ya taifa ya Algeria.
Si umeelewa? Kwa hiyo wana wachezaji wenye experience kubwa. Ukienda wale FAR Rabat wana wachezaji wanne kwenye timu ya taifa ya Morocco. Si umeelewa? Nao vile vile wana experience kubwa na timu za Kiarabu, yani mechi za nyumbani wewe hesabu zote umepoteza.
Mechi za Kiarabu ugenini.
Yaani mechi za away hesabu zote umepoteza. Wanakuja huku wanakuja kutafuta sare. Na wale Waarabu wawili wale lazima waje kutafuta sare hapa kwa sababu wanajua National anaweza kaenda kupata sare kwao. National ana uwezo wa kupata sare nyumbani kwa FAR Rabat na nyumbani kwa JS Kabylie. Sasa wale ili wafidie lazima nao waje kutafuta sare kwa Yanga hapa.
Kwa hiyo nataka kuniambia katika lile kundi kibonde ni nani?
Mchezo wa klabu bingwa ni mchezo wa kufidia pointi. Ukipoteza nyumbani kaitafute ugenini. Sasa Yanga akipoteza nyumbani ugenini ataenda kuitafuta pointi tatu kwa nani? Sijui umeelewa? Kwa hiyo kikubwa huyu jamaa tunatakiwa tuwe naye makini sana. Akiona Simba iko kwenye utulivu, Simba tuko kimya, tumefocus na mechi zetu. Sawa, huwa anaanza chokochoko za kuwachokonoa viongozi wetu na kuwachokonoa nini? Kuichokonoa klabu ya Simba.
Kumbe hii ni malengo labda kumpoteza mnyama.
Huyu anatumika, ni malengo kabisa. Anatumwa ili sisi tukose imani na viongozi wetu. Wewe leo unakwenda kumkusa Crescent Magori, tafsiri yake unafanya nini? Tafsiri yake unafanyaje? Yaani wana Simba tukose imani na nani? Na Crescent Magori. Unapomgusa Mo kwamba Mo hatoi hela. Mo hatoi hela. Hawa wachezaji wote unawalipa wewe kina Mpanzu nani hao?
Inafikirisha.
Hivi wewe sasa hivi hapa awekwe hapa Lucien Duruk. Hivi usajili wake Neo Maema unamfananisha na mchezaji gani wa Yanga? Jonathan Sowah usajili wake unafananisha na mchezaji gani wa Yanga? Suleiman Mwalimu anatolewa idadi analetwa hapa, unamfananisha na mchezaji gani wa Yanga? Yule Celestine Kuwa, yule Andy Boyeli kwa mkopo wa milioni 10 si milioni 20, uwafananisha na wachezaji wa Simba? Si tumesajili kwa pesa. Wilson Nangu unajua kaja kwa shilingi ngapi Simba? Kavuliwa gwanda yo. Yakubu Suleiman Tanzania wani kaletwa Simba kwa shilingi ngapi? Alafu useme Mo atoe hela. Hela katoa nani? Katoa babako.
Kwa nataka kuniambia hizi ni propaganda.
Ni propaganda za kutaka kuwatoa Simba mchezoni. Wanaona sasa tunaelekea kimataifa, wao timu yao ilishapotea.